Raila saved this country. Na akakuja hapo Uhuru Park akasema Kibaki tosha. Wengine wakakuwa kwa uongozi na tuliona vitu zenye walifanya. Tukakuwa na 207. Why did we reach 207? Because sisi kama Wakenya hatukukubali kusema ukweli. Raila won in 207 na watu wakarudi kwa kabila zao. Despite the fact kwamba Raila alifanya nini? Alishinda. Kila mtu akarudi kwao. Na tumezidi kubeba hizi problem. Uhuru Kenyatta akafanya handshake ya 2018. Akaambia mandugu zetu Mount Kenya kwamba Raila alikuwa mtu mbaya zaidi, lakini kwa saa hii Raila ni mzuri kushinda huyu kijana mwingine. Lakini unajua vile siasa ya Kenya imekuwa, na saa hii tumefika hapa. Solution ni hii. Mtasema nimeona mambo ya Gen Z, watu wanaongelea Gen Z, Gen Z, Gen Z hapa. But Gen Z walifanya kitu yenye watu hawakutarajia on 25th June. But I want to ask you a question. After that, ilienda wapi mpaka saa hii? Makrue ameenda, huyu Wasafi, huyu nani, huyu msichana wa Isli ameenda yake ya Okiya Omtatah. Morara Kebaso jana umeona amejoin watu wake. So Gen Z, tukitaka kufanya siasa ya 2027, let us agree one fact that politics start from local. Siasa ya Kenya ni local. Usikuje hapa na wewe ni mwanabunge umejua kuanalyze siasa na ujiulizi why is President Ruto feeling that is rejected across the country but is comfortable if he gets Raila Odinga that he will get a second term. Then you want to stand here na unasema Raila sio kitu na unaona Ruto anamuendea, lazima ujiulize why. Gachagua jana pia amekaa mahali tu kwa interview anasema wako na Eugene, wako na Kalonzo, but Raila will be an exciting candidate. Do you know what it means? Do you know what it means? Whether you like it, kama wewe ni mwanabunge halisi mwenye analelewa siasa, upende saa hii, usipende kesho, Raila is a determinant in the next election of 2027. That's according to me. Two, na ninamaliza.
I like it because Correct.
Yes.
I like it. Order, wacheni aongee.
Good for him to ask a question, bwana. What's wrong with that?
No, let him proceed.
Ask a question.
Anamaliza.
Ninamaliza.
We are very organized.
Ninamaliza. Nataka nimalize hivi.
Ufala, unaongea kama mtu ana akili. No wonder you are allowed.
Nimekaa hapa na nikasikia candidate na nimesikia candidate amekuja kwa field na nimesikia wanabunge wanamtangaza mpaka hapa, lakini nimejiuliza maswali.
Ufala, no wonder.
Are we not talking about the same Matiang'i who ran away wakati Ruto alimpigia tu mguu chini pa? Is it not the same Matiang'i? Nimeona vijana wamekuja hapa wanasema now the same Matiang'i who ran away because he feared Ruto so much can now tackle and remove Ruto from power. I wonder where you are living, you people. I'm on the same podium na ninasikia hapa watu wanasema President Ruto ataenda nyumbani. Wamunyoro anasema Raila kuja tupeleke Ruto nyumbani. Lakini mtu ako hapa anasema Raila sio mtu. Ruto naye pia anafuata Raila kwa jikoni, kwa bedroom, kila mahali. Raila, without you naenda nyumbani Sugoi. Nataka niwaambie mandugu zangu wa Mount Kenya. This is a message to my brothers from Mount Kenya. We have trusted you so much since 1963 to a level of 202, 2022.
When your own son, a sitting president, took our son ili tumalize kitu yenye imefanya nini imekuwa na ile yote mazuri tumewafanyia, lakini mlikataa. Na saa hizi kwa sababu mnatuhitaji sana, kwa sababu Ruto pia anatuhitaji, bado tunafanya kitu inaitwa consultation. Na kwa sababu mnatuhitaji, kwa sababu mnahitaji sisi sana, sisi kama watu wa Lake Victoria tumeambia President Ruto, na nimejua mjaambiwa, lakini mimi ndio nitawaambia hapa, na tunawaambia Wamunyoro ili tu trust kwamba Wamunyoro ana support Raila Odinga in 2027 election.
Nyamazeni.
Tafadhali tunaomba Wamunyoro ahana chama sahi, na sisi tuko na chama ya ODM. Achukue ODM abebe mpaka Mount Kenya yote afungue,
Yes. Yes.
alafu ndio tutakubali amekubali kutupatia uongozi. Kama hii hakuna, afadhali tugawe serikali ya William Ruto.
The stage is hot.
Bunge power. Bunge power. Bunge power.
Sasa imeenda juu, debate iko juu sasa.
The bar has been set.
Haya, ndugu zangu, nataka kushukuru wananchi wa bunge kwa nafasi hii, na mnaelewa siasa za bunge. Siasa yetu ya bunge hapa already ishaanza. Mmeiona? Mnaona wengine wameanza kazi ya kuhakikisha wanazuia wengine ambao wako na maono yao. So siasa imeanza. Siasa imeanza. Siasa imeanza. Haya.
All these hullabaloos you are seeing around here, don't take them personal. They are therapeutic. So they help some people. On the same, I want to tell you now politically that my brothers and sisters from the Mrima, you must listen. My brothers and sisters from the Mrima, I want you to buy this and take it to the next bank where you live.
Left.
You cannot tell me that when Raila lost the AU, he is now back here. Raila is now a darling to you.
Shut up.
When someone speaking and another person speaking, that tells you the kind of brain.
You are giving media people very hard time. I pray that you pretend.
I'm telling you, my brothers and sisters from Mrima, Raila is not anywhere near you. You betrayed Raila for so many years. This is the time to pay. Give Isa what belongs to. Hello? Give Isa what belongs to. Anybody saying that and thinking that the Luo nation will come one day to support. These guys are making a lot of noise and I'm giving wisdom. These people, anybody somewhere thinking that the Luo nation will one day come back under His Excellency Dr. Engineer Raila Amolo Odinga to support the Kikuyus, the Mrimas. My friend, you are dreaming. Go somewhere and pay because you are not making sense. We are going to support, and we are supporting the current government. Why? Because, as I've said, give Isa, Caesar what belongs to. Why? Because we cannot be the ones enjoying the wrath of going for mandamanos. When you'll be like, our business, our business, our business. At the end of the day, there is nothing. The message I'm trying to tell you in a nutshell is that our very own nation, the Luo nation, are fully behind Right Honorable Dr. William Ruto. You like it or not? Secondly, I know you will say that. Secondly, and the last one, because the speaker is telling me that time is up. The Gen Zs, keep quiet. This place is not for drunkards. When the sun goes down, you must know the kind of people you are listening to. The Gen Zs, I'm not arrogant, but I'm just very clear with you. The Gen Zs, the other day I saw you guys were saying that, oh, you are going to take the government. My friend, you cannot take the government head on when you are on TikTok, when you are on Twitter, you are on X and the YouTubes. My friends, get out from your comfort zones and go for governor, Senate, MPs, and even the presidential positions, because you have the guts. Why is it that you're afraid? Why? Then the last one, Mr. Speaker, just a minute. There is no way you can come here, put your balls around here, and then say that the government is not working. What are you doing about your area MCA doing nothing? You've never talked about that. The one you elected who is a class 3. You've not talked about the MP who is embezzling funds, the national government fund, and you are doing nothing. You have never complained of your governor. Because keep quiet, keep quiet.
Yes, you finish.
I'm finishing. You relax. Because you're making noise.
No, you're repeating yourself so much.
No, time is also of the essence. What?
Yes, you finish.
Okay. He's crying foul that.
No, you're repeating yourself so much.
No, you are not keen.
That's a fact. We are hearing. We are listening to
You are not keen. The statement I'm saying is that before you complain, listen, before you complain to the national government, you are the one I'm addressing. Go. Eh? We know that one. Time is over. The message I'm trying to say, my friends, before you complain to the national government, complain to your next door area representatives. Thank you very much. Now come and speak. You come. You have nothing to say. You have to. Yeah. Yeah, 3 minutes. I want to thank.